Hotel, ambapo tunafahamu tukio ambalo limetokea kwa msiba wa mwananchi wa mkoa wa Mwanza, mfanyabiashara lakini Mtanzania mwenzetu ambaye alikuwa na mapenzi mema kwa serikali na kwa wananchi, mzalendo kwa nchi yake. Imempendeza Mungu kumchukua. Kama mkoa ni pigo kubwa tumelipata, kwa sababu mchango wake unafahamika. Amefanya biashara kubwa ikiwemo hoteli hii kubwa ya kipekee katika jiji la Mwanza, inapokea wageni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, lakini ametengeneza ajira kubwa, analipa kodi, anaendesha uchumi wa nchi, acha familia kama mzazi. Kwa hiyo kila eneo tumeona ni pigo. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali ya mkoa kutambua mchango wake mkubwa miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakihusika katika maendeleo ya mkoa wa Mwanza. Kikubwa tunaiweka familia kwenye mikono ya Mungu awape nguvu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie watumishi wote kwa ile miradi yote iliyoachwa, basi waweze kuisimamia vizuri, ikiwa ni sehemu ya kumuenzi, ili uweze kutimiza lengo kubwa la kupata watu ajira na unapata nafasi ya kumshukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Leonard Paul, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mwana Leonard Company Limited ambao ni wakala wa ITV na Radio 1 kanda ya Ziwa. Kipekee nimefika hapa Gold Crest kuja kutoa mkono wa pole kufuatia kifo, kuondokewa na mpendwa wetu Mathias Manga. Bwana Mathias tumefahamiana miaka mingi, mwaka 2007 nikiwa Arusha katika utafutaji wa maisha tulikutana na Bwana Mathias. Nakumbuka siku hiyo nikiwa maeneo ya Samax, alinikuta akiwa na gari yake, nikamsimamisha, akasimama, akanipa lifti. Hicho kilikuwa ni chanzo cha kujuana mimi na yeye. Baadaye nilikuwa naenda Arusha mjini, akanishusha, tukabadilishana mawasiliano, tukawa tumehook network. Kwenye mwaka 2008, 2009 mpaka 2010, mgodi alikuwa anamiliki migodi, mgodi wake alikuwa ametoa sana madini. Kwa kiasi kikubwa pale Arusha vijana wengi walikuwa wanafanya kazi kwenye mgodi wake, walipata kunufaika sana na kazi walizokuwa wakifanya waliokuwa wameajiriwa kwenye mgodi wa Mathias. Sasa kuanzia pale Mathias alikuwa ni rafiki yangu sana. Mwaka 2015 tukawa karibu tena, nikiwa mimi ni kada wa kawaida kabisa, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunaonana naye. Nakumbuka siku moja tulikutana naye maeneo akiwa yeye wapo kwenye mkutano na wapo kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi 2000 na kwa ajili ya kwenda Dodoma kwenye mkutano mkuu wa NEC. Marehemu alikuwa ni mtu wa watu sana. Siku moja nikiwa kaush pale naosha gari, niko na JX 100 Mark II, marehemu naye alikuja kuosha gari. Alikuwa anapendelea sana kuja kuosha pale Sakina, maeneo ya Sakina Super Kaush. Marehemu alifika pale akawa anaosha gari, tulijaribu kupiga story mbili tatu pembeni, lakini baadaye nilimtania bana, mkuu njaa bana. Marehemu aliingia kwenye gari yake kwa upendo alionionyesha, alitoa kijiwe kidogo sana, akaniambia mdogo wangu, katafuta hela mafuta kidogo ya. Sasa baada ile ya juzi kupata taarifa kuwa marehemu amefariki, kipekee kabisa nilisikitika sana. Kwanza sikuamini, lakini nilipopiga simu kule Arusha kuuliza baadhi ya watu wa karibu, wakaniambia bana, ni kweli hatuko naye. Nikasema juzi tu, kwa sababu nakumbuka juzi kati hapa nilikuja nikiwa kama wakala wa ITV kufanya marketing za matangazo. Akaniambia tena haina shida kabisa hiyo, umekuja muda mwafaka, mimi namalizia hii hoteli kukarabati na haya mazingira unavyoona sasa hivi yameshakaa vizuri. Kwa hiyo naamini, ngoja nikutambulisha kwa meneja, baada ya muda mfupi utakuja malize naye, muongee naye, then ufanye kipindi. Nahitaji sana kujitangaza katika huu muda. Bana, kuna mazingira mazuri sana nimeshayaweka hapa Gold Crest. Kiukweli nilitia faraja, lakini baada ya kusikia taarifa za kifo chake kweli nimesikitika sana. Kipekee nimeguswa na jinsi marehemu alivyokuwa akiishi na watu, ameishi nao vizuri. Marehemu alikuwa ni mtu wa watu.
Jina naitwa Jafet ambaye mimi ni General Manager wa Gold Crest. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa amefika hapa kusign kitabu cha condolence kufuatia kifo cha Mathias ambaye ni MD wa Gold Crest Hotel. Kwa sasa habari tulionazo ni kwamba mwili unafika kutoka South Africa na taratibu za maziko zitaanza hapa. Tunawakaribisha marafiki zake na wadau ambao walimfahamu Mathias ama wamekuwa na engagement yoyote na Gold Crest, ambaye atapata nafasi aje, kitabu tuko nacho hapa, ambaye anaweza kuja kusign condolence, tunamkaribisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.